Kutuwezesha kufika siku ya leo, na niwashukuru nyinyi binafsi na niwashukuru wadau wote waliofika mahala hapa. Mwenyezi Mungu atujalie tuseme yale yanayotakikana kusema na kwa wakati maalum. Binafsi mimi mnanifahamu ni mtu wa mitandao, nimekuwa na kuiteni kila wakati. Professional yangu mimi ni mhubiri wa dini, si mwanasiasa. Na kwa bahati nzuri hapa wapo watu mbalimbali, tunaye shehe, yeye ni mtu wa dini automatically kama vile mimi. Tunaye mtumishi wa Mungu upande wa imani ya Kikristo, atafanya maombi. Tunaye mwanasiasa mkongwe Mzee Dovutwa, huyu ni mkongwe kweli, ni mkongwe Dovutwa, hakuna asiyemjua toka wakati wa Mzee Benjamin Mkapa, vyama vingi vya siasa vinaanza, huyu mzee ndio waanzilishi wa siasa. Tunao dada zetu hapa ni wadau mbalimbali, ndio wapiga kula, kwa sababu ili kula zipigwe lazima pawepo na watu. Hawa ndio mama zetu. Sasa tumekuteni leo kuzungumza na nyinyi kidogo. Kumekuwa na mkorogano wa kinchi. Sisi ni wazalendo, hatukuja hapa kujadili dini ya mtu wala itikadi ya mtu ya dini. Naamini nyinyi mna dini zenu na si kila mmoja hapa na dini yake, na Tanzania ni nchi tunaishi kama ndugu, lakini ili tuweze kufanya ibada za kiimani misikitini na makanisani, lazima nchi yetu iwe na amani. Amani ndio kitu muhimu, japokuwa watu wengi wanasema kwanza haki itendeke ndio amani ipatikane. Hakuna. Jambo la kwanza ni amani. Huwezi ukatenda haki kama nchi haina amani. Kwa hiyo kwanza tunadili na amani, then baada ya amani ndio watu watajadili haki ipatikane vipi. Na haki anaitoa haki ni Mwenyezi Mungu tu. Sisi binadamu hatuwezi kutoa haki kwa 100%. Kwa hiyo watu wajitahidi kutenda mema ili wakifa Mungu akawape haki yao wanaostahili. Sasa swala kubwa tunataka kulizungumzia ni swala la uzalendo. Uzalendo. Hapa kuna vyama mbalimbali, kuna watu wa Chadema wako hapa, kuna ACT wako hapa, kuna wengine ni CCM wako hapa, wengine hawana hata vyama vyovyote, lakini wao wanasema watapiga kula kwa maslahi ya taifa. Watampigia kula nani wanajua wao wenyewe. Lakini mimi napenda nisemeni, na kila mmoja atasema dakika mbili mbili, hatusemi sana eh. Nataka niseme kwamba nianze na kumekuwa na maneno mengi yanapita mitaani yanatumiwa na wanasiasa ikiwemo Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa sababu kimesusa chenyewe uchaguzi na wamesema hawataki kuingia hapa reform. Na kuna wengine wamekuwa wamejitengeneza wako nje ya nchi. Nafikiri nyinyi ni mashahidi, ni watu wa mitandaoni, mnaona watu wanavyotukana viongozi wetu wa nchi. Wamekuwa wakimtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ni rais halali ya kujiteua, kawekwa na tumemweka sisi wa Tanzania. Wamekuwa wakimtukana Mzee Jakaya Kikwete, na haya yote anashiriki dada yetu Mange Kimambi, Alfred Polepole na magenge yake. Na leo tutatoa tamko zito sana hapa. Amekuwa na Watanzania wengi wanahifadhishwa hivyo. Wengine wanasema kwa nini Jakaya anaendelea, asiangepumzika? Jamani, Jakaya apumzika, amekwambia amechoka. Ana uwezo, ndio maana mpaka leo anaendelea. Kwa sababu kuna watu hawana cha kuzungumza, anakuambia Jakaya amekuwa rais, sasa angepumzika. Hawezi kupumzika, Jakaya bado ana nguvu na ana haki yake, na ni kada wa chama, kwa hiyo ana haki ya kuendelea kutetea chama chake. La pili, mbona mzee Warioba mwambie apumzike? Hivi Jakaya na Warioba nani mkubwa? Kiumri Warioba mkubwa. Warioba ni mzee, lakini Warioba na uzee wake na mvi zake anakukulika kila siku, anajitekenya mwenyewe, anacheka mwenyewe. Sasa ni jambo la kushangaza. Unapoisema serikali hii ya CCM, na wewe ulikuwa CCM na wewe ulikuwa kiongozi, mbona kuyafanya hayo? Katiba unayoilalamikia Warioba ndio ulishiriki wewe kuitengeneza, na wewe ulikuwa ndio nguli wa sheria, mbona wewe ukukosolewa? Kwa hiyo ni mambo yanaonesha ni chuki binafsi. Jambo la pili tunalotaka kulisema ni kuhusiana na vurugu zinazotaka kutengenezwa na Chadema. Wanajitahidi kutengeneza mfumo kwamba siku ya kupiga kula wajitahidi sana kuwaziwia watu wasitoke kupiga kula kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa sisi kama Watanzania tunasema hivi, sisi kama Watanzania, sisi Watanzania tunaokaa mitaani Uswahilini, tunaishi na Watanzania wote, Rais Samia Suluhu Hassan atapita kwa kishindo kwa sababu yako yanayofanya achaguliwe na Watanzania. Sijui kama mnasemaje ndugu zangu. Atapita kwa kishindo kwa sababu yako yanayosababisha apite kwa kishindo yako wazi. Mfano, Rais Samia aliachiwa serikali katika kipindi kigumu, kulikuwa na maradhi ya corona, viongozi wengi wamefariki, akiwemo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais kule Zanzibar, viongozi wengi walikuwa wamefariki. Rais akaichukua serikali. Kipindi kile corona imetapakaa nchi nzima na nje ya nchi.
Na baadaye Rais Magufuli akafariki. Samia hakujiandaa kuwa rais, amepokea urais bila maandalizi yoyote. Rais Samia baada ya kupewa nchi hii alisimama kama mama mwadilifu, mkweli na mchapakazi. Hakuangalia dini ya mtu wala kabila ya mtu wala chama cha mtu. Alisimama akaonyesha demokrasia ya kweli, akawarudisha kina Tundu Lissu nchini, wakafanya siasa, lakini wameshindwa kufanya siasa za kweli za kistaarabu. Samia Suluhu ameweza kujenga yafuatayo. Mfano, Magufuli aliacha elimu mpaka form 4 bure. Mama amesema mpaka form 6. Kuanzia standard 1 mpaka kidato cha 6 free of charge, hakuna malipo. Huyu ni rais wa aina yake. Rais Samia Suluhu Hassan acha hilo. Reli ya umeme Magufuli amekufa ameacha bado hata Morogoro haijafika. Leo hii reli ya umeme sasa hivi imetoka Dar es Salaam, mimi nilikuwa Mwanza, Mwanza inajengwa inakuja huku Makutopora wanakwenda kule, ukienda kule Kahama wapi kule inajengwa, Shinyanga inajengwa. Kwa hiyo takriban mpaka mwakani mwezi kama huu naamini tutakuwa tumefika katika nchi jiji la Mwanza.